To the chest. To the chest. Good. Rest. Let's go. Yeah, get up. There you go. Let's do it. Good stuff. I put the knee down and finish. There you go. Finish it. All the way down, all the way down, all the way down. Yes. Ungesogea kwa mbele kidogo. Haya, let's go. All the way down. No, no, no. Stretch hivi.
Kwani ya chai haijaiva?
No, no.
Oh, ningekunywa hiyo yenye iko kwa jagi kwa black.
Easy. Easy. Yeah, there you go like that. There you go like that.
Ah.
What up, mommy? What up? What's up?
Hapa inatupa x squared is equal to
Aya.
10 over 2.
Aba.
Squared
Chiki vile ana smile.
Aba.
inakuwa multiply
Aba. Baba. Okay.
multiply
Aya.
negative 1 over 2 inakupa the correct answer ya negative.
Baba, baba.
Hiyo kama
Baba. Baba. Baba, baba, baba.
We, my people, sijui kama mmeona hiyo conversation ya nini ya Obinna na mtoto mdogo, lakini tusemeni tu ukweli, yani huyu jamaa anapenda sana watoto. Yani aliamua tu kuhave a conversation na mtoto mdogo na ni kama walikuwa wanaelewana. Mimi nilikuwa na watch hiyo video nimecheka yangu yote, eh? Si mmewatch mkaona? Obinna damu yake ni ya watoto, anapendwa na watoto na yeye anapenda watoto. Hata ukiangalia wale watoto wenye aliadopt pia, akina Chantel, akina Rosie. Eh? Juzi si mliona hata wamewabuyia mpaka maphones, yani wasikae kwa nyumba idle. Wale wengine wakishikashika simu na hao wakae tu hivyo wakiangalia wenzao, waanze kuombaomba na huko. Akaona no, wacha tu na hata na hao ni watoto kama wale wengine, wacha nifanye nini? Niwabuyie. So hiyo conversation ya huyo mtoto mdogo sijui ndiye mnasema ndiye mtoto wake wa mwisho ama eh? Mje mniambie hapo kwa comment section. Naona kiliwaka siku nyingine, baby mama ya huyo mtoto alikuwa amekuja juu kweli kweli, lakini wakati alipoona watu wamemkanyagia ilibidi arudi chini, maana watu walimchamba akachambika, alichambwa akachambika. Kwa hiyo tunaendelea tu kuona, sisi haja yetu ni kuona. Niliwaambia guys, hata hawa celebrities huwa hawaregret ati bora tu simuongelelee vibaya, uende ukachukue video yake uje uiongelelee, hawezi kuregret. Kwa sababu gani? Once ukiweka maisha yako kwa internet, ujue watu watakuchunguza mpaka kwa mfungo. Kila kitu chenye utaposti watu watafuatilia, na watu watakuwa wamechukua maisha yako kwa mikono yako. Kila kitu chenye utafanya, unaona watu wanakiangazia. Kwa hiyo hii mambo na yule mtoto mchanga yenye Obinna alikuwa sasa anaongea naye hapo kiparables ama ni nini, yeah, watu waliongelelea sana ya kwamba oh, sijui kuna mtoto mwingine Obinna amezaa kwa nyumba, kuna mtoto mchanga, sijui ni nini. Yaani sisi hata hatutaki kuambiwa, tunajiambia wenyewe. Mtu pengine hata mtoto ni wa kazini yake, mtoto ni wa amekuja kutembea hapo, lakini sisi tumeanza kuwekelea Obinna na mtoto mchanga alizalisha mama mwingine. Ah, tuko hapo, sisi tuko hapo. But one thing I love to give Obinna flowers na mapema ni kwamba huyu jamaa ni baba. Hiyo jina ya father imemkaa kabisa. Kuna video nyingine hapa alifanya akisema nisipo mingle na hawa watoto watamingle na nani? Nisipocheza nao watacheza na nani? Kwa hiyo ako hivyo, anapenda watoto sana.
Ukiangalia Lola is the, mimi naweza sema ni favorite. Wajua sisi wazazi tuko na mambo, unazaa watoto wote, lakini kuna mmoja tu anakuja kuwa favorite yako. Yeah, so Lola ni favorite na yeye ndio mdogo katika hiyo familia, lakini ujue kuna sijui huyu mwenye alikuwa anasema la ma naye ndo nani, lakini favor tunajua nani, Lola ndio favorite ya baba. Na ile video yenye mmetoka kuwatch alikuwa ameandika chenye anataka ndicho chenye anapata. Lola chenye anataka ndicho chenye anapata. Kwa hiyo alikuwa huko gym na babake wakifanya majambo huko, ndio akaandika hiyo caption ya kwamba chenye anataka ndicho anapata. So guys, stay tuned. Kama huja subscribe kwa hii channel, please chukua hatua, bonyeza hiyo alama mekundu ambayo imeandikwa subscribe hapo, itatokezea alama nyingine hapo ya kama kakengele hivi, finya hapo kakengele. Nikiupload video nyingine unapata taarifa. Thank you so much. It's a bye for now.